Za chini chini zimeweza kufichuka bwana, na hii ni baada ya Vanny Boy na Hamisa Mobetto kuonekana siku hizi ukaribu umezidi kupitiliza bwana. Tumejua Vanny Boy pamoja na Hamisa walikuwa ni kama mtu na shemshemu wake, kwani Hamisa Mobetto alishawahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz na tayari wana mtoto mmoja ambaye ni D Dylan. Sasa wanaambiwa huu ukaribu wa kupitiliza kati ya Hamisa Mobetto na Rayvanny unaweza kama kuwatisha watu kidesign fulani, vinaombea mjini kama kawaida washafanya uchunguzi wao na kugundua kwamba Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto bwana, kwa sasa hivi inasemekana ni wapenzi wana date chini chini kwa kimya kimya bwana. Hii imeweza kufichuliwa na Mbea bwana Juma Lokole all the way from Wasafi. Yeye binafsi Juma Lokole kama tunavyomjua ni mtu wa umbea wa chama cha ICU bwana, wenyewe wanakwambia ICU bwana imekaa kiumbea umbea, imekuja kureplace Shilawadu, kile kilichokuwa chama cha wambea duniani. Sasa hivi bwana unaambiwa kuna hiyo ICU ambayo umbea na udaku wote huaga wakina Juma Lokole wenyewe wanautengeneza na kuuandaa huko, na baadaye tunaweza kuletewa na sisi kama tulivyopata, tunakuletea kama habari zilivyo zikiwa bado ni za moto hazijapoa. Bwana, basi kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii ya Mashamsham TV, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utajihakikishia kupata habari za moto na trending zote za mjini na habari zote zinazokusanya ama entertainment yote ya kibabe kupitia hapa hapa bendera yako ya Mashamsham TV na chaneli pendwa kabisa na namba moja kwa habari na entertainment zote. Bwana, tukirudi kwa upande wao sasa, Rayvanny na Hamisa wao binafsi wameonekana kama kukataana siku mbili chache baada ya kuhisi watu wameanza kugundua kwamba wana date, na wao sasa wakajifanya kama design fulani hivi Rayvanny kumunfollow Hamisa Mobetto, lakini hata Hamisa Mobetto kujifanya kama yuko mbali mbali kidogo hivi na Rayvanny. Hii ni wameambiana bwana kama design fulani waweze kujitenga kidogo, kukaa mbali, kwani watu wameshaanza kuhisi mpaka pale ambapo uvumi huu utaisha ama sekeseke hili litakuwa limepoa, basi na wao wataendelea kama kawaida. Na kama tunavyojua Rayvanny bwana hana muda mrefu tangia arudiane na bimama wake ama mzazi mwenzake Fahyma. Sasa na tunajua Fahyma sasa hivi ni wa moto sana kwa Rayvanny na wanaposti mapicha wakiwa wanakula bata na matukio mbalimbali, lakini hata hivyo pia Fahyma kwa sasa hivi naye pia ni mjamzito, muda wote Rayvanny anatarajia kuitwa baba wa pili. Kwa hiyo basi Rayvanny amekuwa kama akiogopa ama kuhofia tena kuweza kugombana ama kuachana na bi mama wake au baby mama wake Fahyma ama aka Fahyvanny, ambaye kwa sasa hivi bwana wanaonekana wame deep tena zaidi hata walivyokuwa mwanzo. Hivyo basi hiyo ndio habari kubwa inayotrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kote kuhusiana na hizi tetesi za Rayvanny na huyu mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kudate, kwani alikuwa kama ni shemeji yake, lakini sasa hivi unaambiwa hainaga ushemeji, watu wanakulaga bwana. Hii ni noma sana bwana. Basi na kukumbusha tu tena usisahau ku like na kushare, lakini dondosha komenti yako hapo chini ili uweze kutoa maoni bwana, ama ushauri wako na maono yako ni yapi. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, lakini pia subscribe.